Utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yuruham Online TV.
Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotoa kisu kile kikubwa akakinoa na kukipeleka dharbatan wahida kwa shingo ya Ismail mwanawe, kilipokataa kukata kisu shingo, hii ni miujiza, kwa sababu asili ya kisu ni kukata. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoita muembe, ya shajara taala ilai, ewe mti njoo. Mti ulipong'oa mizizi ukatembea mpaka mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni miujiza, kwa sababu asili ya mwembe hautembei. Asili ya wanadamu na wanyama ndio wanaotembea. Aliposhika fimbo Nabii Musa alayhi salatu wassalam katika River Nile, Firaun, Haman na majeshi wanakuja kwa vumbi kubwa, kaambiwa achapa fimbo kwenye bahari, akachapa fimbo kwenye bahari sawa na leo kwa majira ya Afrika Mashariki ni 10 Muharram leo. Bahari ikagawanyika ikapeana barabara ya nchi kavu. Haya ni miujiza, hafanyi mwingine ila Mtume, na ni kwa idhini ya Allah subhanahu. Alafu kuna karama. Karama ni mambo yasiyokuwa ya kawaida, lakini hayafanyi mwingine ila anayafanya mambo haya kwa taufiki ya Allah subhana, wali wa Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye karama ni mtu mwema, ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye ukaribu wa aina yake na Allah subhana. Naye huyu hafanyi karama kwa kutaka yeye kama yeye, inafanyika karama kupitia yeye kwa taufiki ya Allah subhana. Mfano, uwe unauza nyama bucha, aje walii wa Mwenyezi Mungu kununua nyama, mwambie hapana shekhe, mimi naomba tu chukua kama sadaka. Alafu siku hiyo nyama zote ziishe. Hiyo karama, karama hiyo, karama. Umeenda kijiji fulani, walichimba kisima kitoe maji, maji hayakutoka, wanahangaika na ukame na kiu. Wewe mguu wako upotia kwenye kijiji kile, pap, maji yakapatikana. Karama hiyo, karama hiyo. Na wapo miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wana hizo karama. Mtu ukimpiga kibao na ngumi hakulipizi, anakwenda zake. Mara unafura mkono unatibiwa huko wapi, tiba nyingi, unahangaika. Karama hii ni karama sasa. Alafu kuna uchawi. Uchawi wana lugha wanasema ya kwamba asihiru aslu sihiri sarfu shay'in an haqiqatihi, asili ya uchawi ni kukibadilisha kitu katika uhakika wake. Mfano, bwana harusi kavaa joho kama mimi hivi, kapiga mlemba wake wa Kiomani Omani hivi, anakuja kuoa hapo. Sheikhul Qadhi alimshika mkono, anamuozesha. Umekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubali, kwa idhini yake na idhini yako na idhini ya walii wake, kwa mahari mliokubaliana. Akasema sitaki kumuoa, simuoi. Uchawi.
Karogwa huyo, karogwa. Ama usiku haulali, umetawadhi ndio, umeomba dua ndio, lakini haulali. Umeza pirito ndio, lakini haulali. Macho yako hivi wazi, hata kujaribu vipi ulali. Uchawi, umerogwa. Sababu ikifika usiku asili yake ni wewe ulale, lakini vimeshindikana wewe kulala. Umerogwa rafiki yangu, umerogwa. Na uchawi upo, uchawi upo. Allah subhanahu kaueleza ndani ya Al-Baqara aya 102, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra ila akhir al-ayat. Hichi ni kisa sahihi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu kinamsimulia Nabii Suleiman. Lakini sihiri ni aina ya elimu ya kishirikina ambayo kwamba inafundishwa na sihiri ka uchawi kama uchawi hauwezi kuwa ama kutokea bila msaada wa jini, shetani wa kijini. Sasa kuna mashetani aina mbili. Pana shetani wa kijini na pana shetani wa kibinadamu. Min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Kuna wanadamu mashetani, mtu akusogea karibu tayari wasiwasi, bora unapiga, una hofu shetani, shetani. Kwa hiyo jini wa kishetani na vitu maalum vinatumika kwenye kutekeleza uchawi, na anayeroga huitwa mchawi, na wachawi sana sana hupenda kuroga usiku, ajipake wanja, uchi wa mnyama. Mnistahimili kama mko, usijali, mnistahimili. Ndio dini ilivyo. Chawi huyu. Kwa hiyo uchawi upo. Muislamu kujua kuwa uchawi upo ni thawabu. Mnisikilize vizuri. Muislamu kujua kuwa uchawi upo ni thawabu, lakini Muislamu kuamini uchawi kuwa unaweza na linapofanywa linakuwa ni shirki. Sawa? Muislamu akiitakidi kwamba baba uchawi baba si mchezo, baba huyo mtu si mchezo huyo, anapokusalimia umekwisha, umpoteza ume wako umeenda kabisa, huyo anatisha huyo, umekufuru. Huo ni ushirikina, umemshirikisha Allah subhanahu. Na uchawi ni katika madhambi makubwa. Abu Huraira radhiallahu anhu warḍah anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi masaba yanayoangamiza. La kwanza al-ishraku billah, la pili as-sihru, uchawi. Na uchawi kama uchawi umeleta shida hasa dunia sasa. Kibilmithali, zahama kubwa imeleta. Mtu afanye biashara mpaka uchawi, mtu aendi kuoa mpaka angalie nyota, atumie luembe. Vijana wa siku hizi wanapenda kutumia luembe, aina ya uchawi wa mapenzi. Binti akimsalimia akimnunia, kazi yake ndogo, anampiga luembe. Wakipishana, binti hajasalimia, itika mwenyewe, wa alaikum salam, yeye mwenyewe anaitika. Uchawi.
Uchawi kuna kitu vile vile kinaitwa ataghyil, mazingaumbwe. Mazingaumbwe haya yalishuhudiwa wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwa Firaun laanatullahi alayhi kumtangazia uwepo wa Allah subhanahu. Firaun akacheka. Wewe Musa unaniambia nini wewe? Mimi ndiye Mungu. Eti kuna Mungu? Basi tupambane. Mapambano hayo Firauni kupitia washauri wake akakusanya, kwa tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, akakusanya wachawi mabingwa 40, akaalika watu kwenye uwanja kama uwanja wa World Cup vile, sio? Mashahidi wale mafans pia nao, maspectator nao vile vile pia nao washuhudie. Musa alayhi salam akauliza, vipi, nitupe ama mutupe? Musa akaulizwa, vipi, tutupe ama wewe utupe? Qala alqu, akasema tupeni. Wakatupa zile kamba zikabadilika vinyoka vidogo vidogo. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, qala alqu. Nabii Musa alayhi salam akamwambia tupeni. Falamma alqaw saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Al-A'raf aya 116 hii. Walipotupa vile vikamba wakawaroga watu macho. Ndio hii takhyil, ndio hii takhyil, kuroga watu macho. Hata mtume wa Allah naye mwenyewe Musa alayhi salam akaona kweli vile vikamba vimebadilika nyoka, naye pia akashtuka, hofu ikatanda. Basi mchezo bwana, hey, jamani, si mchezo. Akashtuka na yeye akasikia sauti kutoka mbinguni, la takhaf wala tahzan wa antumul a'launa in kuntum mu'minina, usihofu wala usihuzunike, nyie mtakuwa juu yao hawa. Hizi ni hadatu, ni uongo, ikiwa nyie kweli muna imani. Sasa basi Allah subhanahu anaeleza mbele mwa aya ya 117 Al-A'raf, akasema wa auhaina ila Musa an alqi asaka, na tukatuma wahi kwa Musa kumwambia tupa fimbo. Fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kutupa fimbo yake sasa, miujiza hii sasa, fimbo ikabadilika asili, ikatoka kwenye uasili wa fimbo hadi uasili wa joka. Wale wachawi wakaiona hiyo, kwa sababu wao waliwaroga watu macho. Mazingaombwe ni kurogwa macho, badala ya karatasi uone pesa, kumbe karatasi. Sasa wachawi wale wakaona wazi kwamba fimbo ya Musa alayhi salam inabadili asili kutoka kwa fimbo hadi kwa joka, ilhali Wale nyoka wao wadogo wadogo ni kamba, wao wanaona kamba wale wachawi. Mnaelewa sasa? Wachawi wanaona kamba. Joka kubwa likameza vile vikamba, kwa bracket vijoka vidogo vidogo, zikameza zile kamba zote zikamezwa. Wale wachawi wakapomoka wakasujudu, wa ulqiya sa'aratu sajidin, wakaanguka wakasujudu wote. Firauni akakasirika, akamwambia nitawakatakata nyinyi pande pande. Akamwambia sawa, tukate, sasa kuna shida. Inna ila rabbina lamunqalibun. Kwa nini walisujudu? Kwa sababu waliona wazi hizi zetu kamba, nyie ndio hamuoni, mmerogwa macho, lakini ya Musa joka kweli. Mazingaumbwe. Kwa hiyo Muislamu anapoamini ya kwamba akishikwa bega kapoteza uume, uongo, si kweli. Na hiyo katika hila la jambo hilo ni kuzua taharuki, na kweli kwa kiasi fulani Ibilisi amefaulu kusambaza taharuki. Na angalia clip bwana anasema sisi bana twasema hapa hawa watu hawatoki leo wala kesho hapa, kama watatoka ni mpaka warudishe mzigo. Jamani. Jamani. Nayo kina mama nao wanasema jamani, sasa tukubali, tutaandamana sisi, tutaandamana, mume wangu mzigo wake umetaliwa, tutaandamana. Hebu jamani. Jamani. Sasa wewe unasikia huyo mwizi ametu, unampiga pia. Unampiga ngumi, mwingine anampiga shoka, mwingine anampiga jembe, mwingine anampiga rungu, kafa. Umeua. Umeua. Na Allah anasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Mtu anatia, umempiga wewe labda ukashiriki kwa sababu ya taharuki. Huyu bana na Biblia, huyu bana hajonga tai, hawa ndio Watanzania, ndio hawa. Ushahidi kwa Biblia kabeba. Jamani, ndio ushahidi huo. Uongo. Na Muislamu kuitakidi ya kwamba akishikwa bega, akipigiwa simu, anapoteza nyeti, kafanya kakufuru, kafanya shirki. Sababu asili ya simu ya namba ni kupiga na kufanya mawasiliano, si lingine. Mwanifahamu? Mnanielewa? Ndipo sa majuzi nimepata vijana wawili wamekuja ofisini. Mama yao kawaleta ofisini kwetu, mama yao kawaleta. Pigiwa simu, niko nyumbani Jumapili, niko nyumbani mwenyewe nimerelax. Pigiwa simu. Vipi? Shehe, tumetumwa kwako sisi. Kuna nini? Mimi mwanangu jana nyuma ya posta kapewa shilingi 100 na mtu fulani, kapoteza nyeti. Jamani. Shehe ndio shehe, na sasa njoni. Sasa unafanyaje? Unawapokea. Njoni. Wakaja. Tukafungua ofisi Jumapili, tukafungua ofisi Jumapili. Hii iliyopita hii, tukafungua ofisi. Vipi kulikoni? Taharuki. Naona taharuki hiyo. Pressure, taharuki kabisa. Sheikh, mimi sina. Una nini? Anambia sina. Tukamkilisha mbele kwenye mimba nini, kwenye mswala, kaangalia kibla, tukamsomea Suratun Nas. Sababu ni wasiwasi tu. Ni wasiwasi. Kaja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Vipi? Sheikh, imeongezeka kidogo. Kidogo. Aya, nikachukua kitabu cheupe hivi, nikachora uume pale, size tofauti tofauti. Naambia iko vipi hapa? Ni gani? Ni A, ni B, ni C, ni B. Naambia ni B. Ah, B. Kaambia inuka, twende pale mbele. Fungua nione. Fungua kaona uume wake uko sawa sawa. Jamani.
Shekhe, mimi na kuanzia hiyo siku sijawahi simamisha hata siku moja. Shekhe amechukua. Chukua. Sasa taghil, mbona mnapata taghil? Ataghil, naona taghili. Ukiwa na hofu na mawazo, uume wako hauwezi simama. Ndio nature hii. Itifaki yote, si madaktari, si mashehe wa tiba, wanakubaliana kwa mkupuo. Simu yako ikiwa sim card umeingiza ndivyo sivyo pale, network kwenye simu inasoma na haisomi? Haisomi. Ukipigiwa mteja si mteja, mteja. Gari yako ikiwa fuse zile za starter na betri zimeachana, ukipiga starter engine haingurumi. Hivyo hivyo ndivyo matamanio yalivyo. Moyo ukiwa paf, moyo paf, moyo paf, moyo paf, damu ya hisia ya kutoa hisia moyoni hadi kwenye uume inakata kata, damu haifiki, uume hausimami. Sasa sio kwa ati umeshikwa uume ukapotea. Hapana, hapana dada, hivi hivyo. Kwa hiyo ni uongo. Na Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen rahimahullah anasema a'adhamu fitnati akhiri zamani an yuftana an-nasu bil ghawariqi, fitna kubwa za enzi za mwisho zetu hizi ni watu kudanganywa na mazingaumbwe. Ndio fitna kubwa. Na kweli mliona fitna? Mliona fitna, kizaazaa kile kilikuwa fitna kubwa. Kwa Muislamu kama Muislamu lazima tujikite kwenye tauhidi, lazima. Kabla hujatoka nyumbani Muislamu, omba dua kwanza, uwe na udhu wako uliokamilika. Ahsana alwudhu, tawadha vizuri. Udhu ni kinga, alwudhu junna, udhu ni kinga. Ukitawala vizuri, hofu inaondoka, sakina inaingia katika mwili, unatembea. Ukitoa mguu wako nje ya nyumba, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu namtegemea yeye, si ila wala si nguvu ya chochote kile isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhana, idhini yake. Unaomba dua na udhu kama udhu, siku hizi kuna tisha. Allah uhifadhi msikiti Rahma, amin. Au hifadhi siku hizi misikiti imevamiwa na wanga na wachawi siku hizi. Siku hizi balaa. Ukienda pale utawadhi kichwa kichwa pale, udhu wako sio wa kishida kishida, uje uswali hapa wanakunajisi ndani ya swala, ndio. Na siwatishi, ndio kwenda maneno ulivyo huo. Na pale kufunga swala yako usikii raha, upate amani. Swala inampatia mtu amani na furaha. Lakini wewe baada ya swala dhiki zimezidi, mawazo, matatizo yamezidi. Ndio maana siku hizi misikiti mingi badala ya kuwa msaada kwa watu ni zahama kubwa kwa watu. Kutawadhi udhu ni mzuri, udhu wako ukiwa kamili, ukipanga safu yako pale, ufunge swala yako, akija hakuoni. Ni kweli hakuoni, udhu peke yake Allah anauidhinisha, akija hakuoni. Lakini sisi Uislamu kufuata hatutaki. Ndio pale abakia da shekhe bwana, mtaa mbaya, wanga wengi shekhe mimi. Na mwanamume vipi? Mimi shekhe naona siku hizi hizi watanitia ujauzito. Ah, wewe vipi? Na mwanamume. Ah, jamani. Hey. Kwa hiyo ndugu wapendwa wa Kiislamu, tujikiteni kwenye dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tuna udhaifu wa kibinadamu ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu ni muweza, na tusikubali taharuki itande imwage damu katika jamii, ilete uharibifu katika jamii, kwa sababu asili yoyote ya mazingaombwe, kuguswa bega, kupigiwa simu, nyeti kupotea ni uongo. Ni uongo kisheria, ni uongo kiuhalisia, ni uongo. Kwa sababu Allah kiungo alichokiweka yeye katika mwili hakuna mwingine yote mwenye mamlaka ya kukichukua. Hakuna, hakuna. Adu Allah an yaj'alana min alladhina Yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.